Ndiyo.
Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona na imenilazimu kuandikia niwaonyeshe ya kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Twende. Soma. Ili nini? Imani tunaishindania waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa nini?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, ni watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Wakina nani? Twende. Kuwa nao nao humkana Kuna yeye aliye peke yake Mola, huyo Mungu wa pekee wa kweli aliye peke yake Mola, wanamkana yeye aliye peke yake Mola na nani?
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa nini inamfanya kuwa wa kipekee? Timotheo wa kwanza 6:16. 6:16, changamoka msomaji.
Timotheo wa kwanza 6:16.
6:16, Timotheo wa kwanza.
Aya inasema hii Biblia,
Mungu wa pekee wa kweli ni Baba. Sifa zake ni gani? Sikiliza nikuonyeshe Yesu naye ni nani. Ukisikia Mungu wa pekee wa kweli usiweke utatu. Utatu ni upagani. Kama unataka kuelewa, fuatana pamoja nasi nikudhihirishie ndani ya maandiko. Soma andiko.
6:16.
Aliye peke yake Mola, ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli, ambaye ni Baba, ni nani? Sifa zake, soma hiyo.
Ambaye peke yake,
Ambaye huyo Mungu peke yake wa pekee wa kweli Yesu alikufa msalabani.
hapatikani na mauti.
Kuna Mungu wa pekee wa kweli hapatikani na mauti. Mungu wa pekee wa kweli ni Baba. Ukisikia Mungu wa pekee wa kweli ni Baba. Mwana wa Mungu ni Mungu, lakini si katika nafsi, ni katika nature. Vile wewe mtoto wako ni mwanadamu kama wewe, anatumia jina kama wewe, nature yake ni kama yako, si kwamba yeye ni Mungu wa pili, yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu wa pekee wa kweli ni Baba. Mungu wa pekee wa kweli ni Baba. Na Yesu ni nani? Maana uzima wa milele lazima tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Ametumwa na nani? Somaje?
Naam.
Nisaidie kwanza 20:17, kitabu ni cha Yohana Injili. 20:17 Yohana Injili, msomaji.
Inasema hivi.
Inasemaje?
20:17.
Inasema nini?
Yesu akamwambia, usinishike, maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu anasema hivi, usinishike, Sijapaa kwenda kwa Baba. Huyo Baba ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Ni nani? Endelea usikie.
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba, naenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu,
Aha, anapaa kwenda kwa baba yake. Yesu ako na baba yake ambaye ni baba yetu. Endelea.
Kwa Mungu wangu
Oh, kumbe huyo Mungu wa pekee wa kweli pia ni Mungu wa nane?
Wa Yesu,
Yesu anasema kwa Mungu wangu naye Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu.
naye ni Mungu wenu.
Huyo ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Lakini Yesu, Yohana 10 aya yake ni ya 36, msomaji anzia 33 na uchangamuke. 33, 10:33 Yohana Injili.
Inasema hivi 33.
Mkono wa paka na sijui ngoja wewe, sijui leo umekunywa baridi ama vipi mwalimu wangu?
Wayahudi
Umekunywa ice wakati wa jioni? Umelamba lamba ice wakati wa jioni, kuna baridi eh? Ningependa uchangamuke ama uletewe kanzu kama hiyo siku ingine. Soma andiko 10:33 Yohana Injili.
Wayahudi wakamjibu,
Mungu wa pekee wa kweli ni Baba. Sasa Yesu Kristo ni nani? Wayahudi wakamjibu Yesu
kwa ajili ya kazi njema halikupigwa mawe, bali kwa kukufuru, Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
bali soma. Wanasema kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu, nawe Twende.
wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akajibu je, haikuandikwa katika Torati yenu?
Akasema Soma 36. Yesu anasema
Inasema hivi 36, kitabu cha Yohana Injili.
Yesu anaendelea akisema hivi,
Je, Je, ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
kuna Baba alimtakasa ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli, anamtuma Yesu. Yesu anasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa ambaye ni yeye akamtuma ulimwenguni,
ninyi mnamwambia kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
unakufuru Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema yeye ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na hiyo ndiyo imani ya kweli. Yohana wa kwanza 5 aya yake ni ya 4. Maandiko yanasemaje? Ukitaka kushinda ulimwengu lazima uamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, si Mungu mwana ama si Mungu wa pili. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe amesema. Soma andiko.
Kwa maana
Imani ya Mkristo wa kweli. Endelea.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, ya imani yetu.
Ufanyaje? Na hiyo Hiyo imani yetu inashinda ulimwengu.
Ulimwengu Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ni gani? Soma 5. Ukitaka kushinda ulimwengu, sikiliza,
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Ila
isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwenye kushinda ulimwengu lazima amini kwamba Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na hiyo ndiyo imani inayoweza kushinda Nisaidie Matendo ya Mitume, usiende Matendo ya Mitume, nisaidie Mathayo, maandiko ni mengi.
ulimwengu.
Mathayo 16 anzia 13, msomaji.
Inasema hivi.
16, 13 ama 22 40, mahali utafika ya kwanza.
16:13.
Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Changamuka.
Biblia Takatifu inasema hivi.
13 Mathayo.
16:13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Yesu tunamuuliza ni nani, akaenda pande za Muthurwa roundabout, watu wanauliza, endelea.
Akauliza wanafunzi wake akisema,
Akauliza watu wa Muthurwa roundabout, wale ambao wamekusanyika leo na wale wanaotufuatilia katika mitandao. Ehe.
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu huninena mimi Yesu kuwa ni nani? Vile ndugu yetu, ngoja.
Wakasema,
Ndugu yetu Bramwell ameweza kuuliza na swali limeulizwa na wengine wengi katika mkutano wanauliza, na hata leo tunajiuliza huyu Yesu ni nani? Yesu akaenda pande za Muthurwa roundabout, yuko hapa leo, na ndio tunamuuliza. Akawauliza watu wa Muthurwa hawa wote,
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
ngoja, aliwauliza nini?
wanena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu wananena Yesu kuwa ni nani? Endelea.
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji,
Wengine wanadhani kwamba Yesu ndiye Yohana Mbatizaji, wengine wanadhani kwamba Yesu ndiye Eliya, au
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
kama Waislamu wanasema Yesu si chochote ila ni nabii ama ni mtume.
Akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia Yesu, na ninyi wanafunzi wangu mlio karibu na mimi, Wakristo wa kweli, mwaninena mimi kuwa ni nani? Endelea.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro, mwanafunzi wa karibu sana na Kristo, akasema nani?
wewe ndiyo Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
Aliye Kumbe Kristo ni mwana wa Mungu aliye Tuone kama Petero alienda akakaa chini akasiaga unga gorogoro mbili, akakamata na samaki ya pale juu, akashiba vizuri, akaamua kusema wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
aliye hai.
Tuone kama ni yeye alijifunulia ama alifunuliwa na nani. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Heri wewe Simoni.
Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikufunulia hii,
Kwa nini? Au kukula githeri ukashiba ukasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai,
bali Baba yangu aliye mbinguni, Baba yangu aliye mbinguni,
bali kumbe Baba aliye mbinguni ndiye aliyemfunulia Simoni Petro ya kwamba Yesu Kristo ni nani?
mwana wa Mungu
Aliye hai.
aliye hai, aliye hai.
Wewe msomaji, endelea na hilo andiko usikie.
Mwalimu wangu. Inasema hivi, nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu
18. Na juu ya maneno uliyoyatamka kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, kanisa la Mungu limejengwa kwa msingi ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
nitalijenga kanisa langu.
Roho Mtakatifu ni nani? Mungu wa pekee wa kweli ni Mungu Baba, yuko mbinguni, hapatikani na mauti. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ametukufia msalabani. Roho Mtakatifu ni nani? Msomaji, nisaidie 8:9, kitabu ni cha Warumi 8 aya yake ni ya 9, msomaji.
Naam. 8:9 kitabu ni cha Warumi.
Uniandalie pia Yohana 14:20 na kitu hapo. Endelea na mahali umefika.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu
Ikiwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye tunajadili leo ni nani? Ikiwa Roho wa Mungu ninyi bali Lakini
anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Roho wa Mungu ndiye Roho wa Kristo. Ehe.
Huyo si wake,
Usipokuwa na Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa Kristo, wewe sio wa Mungu.
si wa Mungu.
Usipokuwa na Roho wa kweli ambaye ni Roho mmoja, Waefeso 4 aya yake ni ya 5. Hakuna roho.
Waefeso 4.
Roho wa kweli ni mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Alafu pia kuna roho bandia ambaye ni roho wa uongo, Wakristo wanamuitanga kila siku. Nitakuonyesha wa kweli ako pamoja na sisi. Ukimpokea Kristo, maneno ya Kristo yakikaa ndani yako, huyo roho anakaa pamoja na wewe milele, hakuna wakati anapotea. Soma andiko.
Mwili mmoja, roho mmoja, mmoja,
Ati roho ni wangapi? Roho wa kweli ni mmoja ambaye ni Roho wa Kristo na ni Roho wa nane?
wa Baba.
Yohana 14:23 wanapatikana aje?
Yohana 14:23.
Na nitakuonyesha nafsi zinazotambulika na mbingu. Hakuna nafsi ya roho. Roho hajitegemei kinafsi. Useme kwamba Baba ni nafsi, ndiyo, ni ukweli. Mwana wa Mungu ni nafsi, Yesu Kristo ana nafsi yake tegemezi, ni kweli. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu na ni roho wa Kristo, hana nafsi iliyojitegemea. Nitakuonyesha ndani ya maandiko. Soma andiko.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Ikiwa wewe Bramwell pamoja na wengine utampenda Kristo, alafu
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi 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 tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
alafu ate Baba na Yesu nasi na Sasa Baba ako mbinguni na Yesu ako mbinguni, anatuombea sisi hapa. Tuko na Baba, tuko na Yesu Kristo leo. Kivipi? Ndiyo tumejifundisha kwamba Roho wa Mungu ndiye Roho wa Kristo na ni Roho huyu mmoja. Akiwa ndani yako, Baba yuko ndani yako na Yesu yuko ndani yako. Uwepo wa Baba pamoja na mwanawe ndani yako. Ndio Yesu anasema mtu akinipenda anakamata maneno yangu na Baba yangu atampenda, nasi mimi pamoja na Baba yangu ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli tutakuja na kufanya makao ndani yake. Yaani ukisema kwamba una Roho wa Mungu ndani yako, ni uwepo wa Baba na uwepo wa Yesu Kristo ndani yako. Roho wa kweli, Roho wa kweli. Nisaidie 24:39, kitabu ni cha Luka, msomaji, maandiko yanasemaje?
24:39.
Baba ana nafsi, mwanawe ana nafsi na roho. Soma andiko.
Tazameni mikono yangu
Yesu anasema tazameni mikono yangu, ina maana ako na mwili, mikono na miguu yangu, kwa kuwa
na miguu yangu, ya kuwa mimi ni mimi mwenyewe.
Twende, nishike nishikeni mkaone,
Nishikeshikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa.
wala Sasa roho ni nafsi yaje wakati haina mwili wala mifupa? Ni roho wa Mungu na ni roho wa Kristo. Akiwa ndani yako anatumia nafsi yako, akiwa ndani ya Baba anatumia nafsi ya Baba, ndani ya malaika nafsi ya malaika. Nafsi, roho hajitegemei kinafsi, si yeye peke yake. Si kwamba amejitegemea, kuna mtu mwingine anaitwa Roho Mtakatifu amejitegemea. Uongo hiyo. Si nikuonyeshe msomaji?
Naam.
Nisaidie Mathayo hiyo 10, soma 20, 10:20. Uniandalie pia Matendo ya Mitume ukiweza 28:25, 10:20 nasema nini?
Kwa kuwa Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba Roho Baba yenu asemaye ndani yenu.
Mathayo 10:20. bali asemaye Haina mwili wala mifupa, anasema ndani yetu, kwa sababu sisi ndiyo nafsi. Maana ukisikiliza andiko likisema Roho anena waziwazi, anatumia nafsi ya waumini, ya malaika, ya Kristo au ya Mungu Baba, nafsi zinazotambulika na mbingu. Umesoma 28:25, soma Matendo ya Mitume 28:25, alafu ni tupige hatua tuonyeshane nafsi zinazotambulika na mbingu, kisha umrudishie maiki.
28:25.
Matendo ya Mitume ama 1:16 ile utafika ya kwanza.
Matendo ni ya Mitume 28:25 nasema hivi: Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Ndiyo.
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa
Nini? Wewe, ngoja. Ati Roho Mtakatifu alinena vivyema na baba zetu. Sasa tunauliza alinena aje na hana mwili wala mdomo? Hana mwili, hana mdomo, miguu hana, mdomo hana, atanena aje? Roho Mtakatifu alinena zamani na baba zetu. Maliza. Hai, msomaji,
Inasema kwa kinywa cha manabii, kwa kinywa cha nabii Isaya.
rudia ile andiko.
Inasema hivi.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, tunaomba utujalie neema, tusaidie pamoja na msomaji, shikilia vyombo, tuongoze watu hawa wakaweze kuelewa kweli yako, katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Concentrate, piga vitu.
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Ndio,
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema.
twende. Nini? Kumbe Roho Mtakatifu alinena zamani kwa kinywa cha nabii nani?
Isaya.
Maana hana mwili na hana nafsi, anatumia nafsi ya waumini, watu wa Mungu. Alinena kwa kinywa cha nabii Isaya, wale ambao wanamwamini. Roho alinena kutumia vinywa vyao. Tumesoma Mathayo 10 aya yake ni 20, sio Isaya peke yake. 1:16 Matendo ya Mitume, 1:16 Matendo ya Mitume. Alafu tuangalie mbingu zinatambua nafsi ngapi? Leo Wakristo wamedanganyika, wamedanganyika kweli kweli. Soma andiko 1:16 Matendo ya Mitume, soma vitu.
Ndugu, anasema hivi, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilonena Roho Mtakatifu
Kuna Roho Mtakatifu alinena.
zamani kwa kinywa cha Daudi
Oh, alitumia pia kinywa cha Daudi.
Kumbe alitumia pia kinywa cha Daudi, msomaji.
Kabisa.
Timotheo wa kwanza 5:21. Timotheo wa kwanza 5:21, alafu niandalie King James Mathayo 24 aya yake ni ya 36. Soma hiyo. Timotheo wa kwanza 5:21.
Timotheo wa kwanza 5:21, Timotheo ni wa kwanza.
Soma.
Biblia Takatifu inasema hivi 5:21, na kuagiza mbele za Mungu,
Inasema nini? Timotheo wa kwanza. Kusikiliza nafsi ambazo zinatambulika na mbingu, uone kama watahesabu roho wakiwa hapo. Nitakuonyesha ingine. Soma hiyo.
na kuagiza mbele za Mungu
Kumbe kuna Mungu, nafsi ya kwanza.
na mbele za Kristo Yesu
Kristo Yesu, nafsi ya pili.
na mbele za malaika wateule.
Malaika wateule, nafsi ya tatu, na anayezungumza ni nafsi ya nne. Ufunuo 1:1.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo ni wa Yesu Kristo, nafsi ya kwanza.
aliyopewa na Mungu
Mungu, nafsi ya pili.
aonyeshe utume wake ambayo kwamba hayana budi kwa upesi, naye akawatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana
Mambo naye malaika, nafsi ya tatu. Mtumwa Yohana mutu, Yohana mutu, nafsi ya nne.
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Na nini? Hakuna Mungu roho hapo, hana nafsi. Zinazojulikana ni hizo: Mungu, Kristo, malaika na mwanadamu. Somaje?
Naam.
Mathayo 24:36. 24:36. Soma Kiingereza kama kiko mezani. Kiingereza kama kiko mezani. Tunataja nafsi zinazotambulika na mbingu. Roho hana nafsi, hakuna Mungu roho ndani ya maandiko. Toa andiko hata moja. Mungu wa utatu si Mungu wa kweli. Mungu Baba ni Mungu wa pekee wa kweli. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho, ni uwepo wa Baba na mwanawe ndani yetu. Kama leo saa hii hatuoni Baba kwa macho, ako mbinguni. Hatuoni Yesu kwa macho, ako mbinguni. Lakini Yesu anasema palipo wawili watatu wamekusanyika, na mimi niko papo hapo pamoja na wao. Kwa njia ipi? Kutumia Roho wake. Yeye pamoja na Baba wako pamoja nasi leo. Soma andiko.
But of that day and hour
Ile siku, sikiliza, Awori amedanganya wengi.
knoweth no man,
Awori amedanganya wengi. Sikiliza.
no, not the angels of heaven,
Ngoja na uende polepole, tunahesabu nafsi, mwalimu wangu. Ubarikiwe sana. Anza tena.
but of that day and hour knoweth no man,
Katika siku ile saa ile, kwa habari ya saa ile, siku ile, wala saa ile, hakuna mtu, knoweth no man. Man, nafsi ya kwanza. Endelea.
no, not the angels of heaven, but my Father only.
Angels, nafsi ya pili. Father anayezungumza ni Kristo. Hizo ni nafsi nne. Roho wako wapi? Hapatikani mteja. Kwa hivyo Mungu wa kweli ni Baba. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Roho ni roho wa Baba na Mwana, ni roho wa Baba na Mwana, na ni roho mmoja. Kwa hivyo nimeweza kueleza Baba ni nani, Yesu ni nani na Roho Mtakatifu ni nani. Hakuna utatu hapo. Haya, mpe maiki. Umeelewa?
Ya, hapo nimeelewa.
Uko na swali lingine ama unataka tueleze zaidi? Unaweza taja tu tusaidiane.
Pia katika maombi wengi wetu huomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kumaanisha hatumfai kutaja Roho Mtakatifu kama Mungu.
Ati Roho Mtakatifu kama Mungu. Kwanza ujue hakuna Mungu Mwana. Unapaswa kuomba aje? Unapaswa kuomba aje? Unajua wengine wanataja alafu wanapiga msalaba wa Vatican wa shetani. Huo ni msalaba wa shetani, watu wanapiga alafu wanasema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Anaanzia juu hapa juu kwa kichwa, anateremuka kwa kifua, anaenda kando huku, anaenda kando huku. Hiyo ni msalaba imeinama upside down. Unachora msalaba wa shetani, na huyo ni Mungu wa kipagani, si wa kweli. Ukiomba unaomba kwa jina la Yesu, unaomba kwa jina la Yesu. Ukimaliza unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukisema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, umedanganyika. Hayo maombi hata yapigi hatua, unaomba yanaanguka hapo chini, utakutana naye.
Asante.
Barikiwa. Kuna swali lingine? Kuna yote yako na swali? Karibia hapo uulize swali tunapokaribisha kipindi cha unabii. Usiondoke, usiondoke. Unajua tukiwa watoto wadogo hatukuwa tunaelewa tunaambiwa nini, maana tulikuwa tunapenda sana, kwa sababu tunapenda maneno ya Mungu. Tulikuwa tunapenda sana kuingia kila mlango wa kanisa, haswa sana siku za kesha. Unaingia hii kanisa, unaona hakujachangamuka, unatoka unaingia hiyo ingine, hakujachangamuka.
Unaingia hiyo ingine hakujachangamuka, mwishowe utaishia kwenda kupora mali ya watu kwa sababu hujachangamshwa huko. Lakini hata hayo maombi, unajua kuna watoto waaminifu katika maeneo haya. Msomaji,
Naam mwalimu wangu.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Uko na amani?
Naam.
Nisaidie Yohana Injili 10 aya yake ni ya 16. Ndio maana ujumbe huu umeletwa kwenu leo. Sisi si kwamba tumezaliwa tukihubiri ama tukifundisha, kuna mahali tumetolewa, na mahali tumetolewa ni makusudi ya Yesu ya kwamba avumilie. Anavumilia maana hapendi wewe na mimi tupotee. Anavumilia maana anataka tuokolewe, na ndio maana anasema maneno yafuatayo. Soma andiko.
Na kondoo wengine ninao
Yesu anasema na kondoo wengine ninao hawapo zizini pa Kristo bado, bado wanahangaika na madhehebu yaliyoasi na ibada za uongo.
ambao si wa zizi hili,
Mungu anasema watoto wake waaminifu wako huko na atawaita, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Ehe.
Na hao nao imenipasa kuwaleta,
Imenipasa kuwaleta watoke huko wakuja katika zizi la kweli la Kristo.
na sauti yangu wataisikia.
Lazima wasikilize sauti ya Mungu.
Kisha kutakuwako na kundi moja,
Kundi litakuwa moja. Usidhani ya kwamba wewe wa Pefa, Deliverance, SDA ati wote hayo makundi yote yatakutana mbinguni. Uongo hiyo ni uongo. Ukweli ni gani? Kisha kutakuwako na kundi moja baada ya kuwaleta hao kondoo katika zizi la Kristo, kutakuwako na kundi moja.
kundi moja na mchungaji mmoja.
Yesu Kristo ndiye atakuwa mchungaji. Asante. Haya, mpe dada kipaza sauti. Ako soba. Ujambo dada,
Sijambo.
uko mzima?
Ndiyo.
Ninashukuru Mungu. Mimi ninaitwa Evangelist Johnson.
Nami Dorcas.
Barikiwa sana Dorcas jioni ya leo. Uko na swali? Uliza.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza, hii familia yetu inakaanga, yaani wavulana wakubwa wanapenda kutusi mamangu malaya, wanamtusia ati aende atombwe, na tena mamangu niende ndio uwalea, na mimi nashindangwa mbona mamangu hadi niumwambia afai kuwapea chakula, unaona
Ehe. Ehe.
ndio kwenda kumtusi sana na kumdharau.
Sasa uko na swali gani Dorcas? Uko na swali?
Saa.
Umemaliza naye mwalimu wangu.
Oh, amemaliza.
Naam.
Dorcas usiondoke, kalia hiyo kiti kwanza. Kama kuna jambo ambalo tungependa kulizingatia kwa sana ni swala kuhusu wazazi. Wazazi, ikiwa kwanza hauna uhusiano mzuri na wazazi, ndugu yangu, hata ukuwe unafanya mema kiasi gani, unajisumbua bure. Maandiko yanasema kwamba amri ambayo utaongezewa siku zako za kuishi na utabarikiwa baraka za kweli ni kuwaheshimu wazazi. Na ningependa tufanye hivi, msomaji.
Naam.
Bila kwenda kwa maneno mingi, unajua hilo swali watu wanaweza kuwa wanasikiliza tu, alafu wanaona kwamba hao ni wao, hao ni labda ndugu zake na wazazi wengine, lakini sio kwao. Kama kuna kitu watu wa Mungu tunapaswa kuangalia sana ni uhusiano wetu na wazazi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo amri itaamua. Unaweza kuwa unapenda Mungu sana, unaweza kuwa wewe sio mwizi, unaweza kuwa umeitii Sabato, unaweza kuwa wewe sio mzinifu, lakini hauna heshima kwa wazazi, hauna uhusiano wowote na wazazi, uhusiano mzuri. Hiyo ni laana, hiyo ni laana, watu wa Mungu, na tunapaswa sana haraka iwezekanavyo, ikiwa uhusiano wako na wazazi wako Uhusiano wako na wazazi wako hauko sawa. Piga magoti uombe Mungu, na tena tutaweza kuomba sote kwa pamoja. Kisha piga hatua, enda tafuta wazazi, tengeneza na wao, tengeneza na wazazi. Maana unajua wengine wanatoroka nyumbani, wameshindwa kuelewana na wazazi, wanakimbilia town kufanya mambo mengine. Laana itakukula mpaka siku ya mwisho. Tengeneza na wazazi. Dada yangu Dorcas pamoja na wengine walio katika hali hiyo, tunashauriana kwa nia moja gani? Ya kwamba sisi sote tutafute uhusiano wetu na Kristo. Na wewe pia unapoangalia ndugu zako ama jamaa zako wana tabia kama hiyo, ikiwa una uwezo wa kukaa chini pamoja na wao, usemezane na wao, itakuwa heri. Na pia wewe mwenyewe uhakikishe ya kwamba wewe na wazazi wako umetengeneza, una uhusiano mzuri na wao, maana mahali unaelekea katika maisha, ikiwa hauna baraka za wazazi ama usemi wa wazazi, utahangaika town maisha yako yote, utaendelea kusumbuka na mambo ya dunia hii, lakini mwisho wako, hatima yako haitakuwa njema. Sasa mpe kipaza sauti Dorcas, nimuulize swali. Dorcas, ninakuuliza swali. Ukiona mambo kama hayo yanatendeka, kuna mambo huwa unaambia Mungu ama unaangalia kwa macho?
Mimi niomba Mungu nikisema Mungu, hawa watoto wafanye vizuri wakitusi wazazi.
Sasa unaomba Mungu ukiwa wapi?
Nyumba.
Kwa nyumba. Kanisani unaenda?
Saa zingine ni uenda.
Unaenda kanisa gani saa zingine? Unaenda kanisa gani saa zingine?
Ile Apostle Jeremiah.
Apostle Jeremiah. Sasa tunakushauri hivi. Ikiwa unataka mashauri zaidi na ikiwa unataka pia kuona kwamba mwishowe unaweza kuokolewa, kuna kanisa iko pale juu. Hebu mpe maiki ya kuelekeze. Kuna kanisa iko pale juu pamoja na wengine ambao wanasikiliza. Kukipambazuka asubuhi tunapatana pale. Ni wapi msemaji?
Pale Mpangano Trade Center, opposite East Coach, pale kwa Makarisa North Rift.
Unakuja hapo, tunajumuika pamoja, tunafundishana mambo mengi, alafu tunaendelea kushauriana. Ikiwezekana kukipambazuka asubuhi, unajua pale tunaendelea kujifundisha. Sawa sawa Dorcas? Sawa sawa. Haya, barikiwa sana. Mi naona muda umeyoma sana, na ni kipindi ambacho ni cha unabii. Tungependa kila mtu aweze kutega sikio ili tuweze kupiga hatua. Kabla hatujapiga hatua, wacha tuweze kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo na kipindi hicho. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, mfalme uishie milele, jina lako litukuzwe. Hakika wewe ni mwema, Mungu mwaminifu. Umetupa nafasi nyingine siku hii ya leo. Umewakusanya wengi watoto wako kwa kusudi kwamba waelewe kweli, ili kwamba mwishowe wakaweze kuokolewa. Tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme, tukiomba utuongoze, tusamehe dhambi na makosa, tuelekeze katika njia itupasayo, tushike mkono, tembea pamoja nasi katika safari hii ya imani. Mwalimu atakayeingia, Bwana Roho wako anene kupitia kinywa chake, Bwana akaweze kunena maneno yenye hekima ya kimbingu yapasayo mafundisho yatakayowafaidi waliowakusanya siku ya leo. Neema yako itutoshe, jina lako litukuzwe, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Kuna vitabu ziko pale, ukihitaji unakamata yako nakala yako, unaleta shilingi 50, tunaleta vitabu vingine. Ikiwa unatufuatilia katika mitandao au ukiwa kwako nyumbani, channels zetu ziko live. Moja inaitwa Biblia Taa ya Ulimwengu Wote, tuko katika viwanja kila siku. Ya pili inaitwa Sauti ya Eliya wa Mwisho. Ya tatu inaitwa namna hivi,
Mwanga Mkuu Ulimwenguni.
Mwanga Mkuu Ulimwenguni. Hii usipopata nafasi siku nyingine, unatufuata katika mitandao, unatufuata katika mitandao. Bwana aweze kuwabariki, neema ya Mungu iwatoshe, usiondoke.
Kipindi hiki kimebeba mambo ambayo utaweza kutazama, sio tu uambiwe, unaambiwa ukitazama. Wamama walio katika mkutano barikiweni, wazee pamoja na vijana, neema ya Mungu iwatoshe.
Nikaona roho tatu za uchafu zifananazo na vyura zikitoka katika kinywa kile cha joka na cha mnyama, na katika kinywa kile cha nabii wa uongo. Hizo ndizo roho tatu za uchafu zinazoharibu dunia. Hizi roho tatu ndizo zinazoshawishi vita duniani, ndizo zinazofundisha watu kuwa na imani za mizimu. Hizi roho ndizo zile zinazofanya miujiza kwa kutumia jina la Yesu, kumbe ndizo roho za mashetani. Kwa nini Mungu atufundishe kupitia mfano wa vyura? Vyura huwa wanarukaruka waendako huwezi elewa. Ndivyo roho hizi tatu za uchafu zisivyoeleweka kwa kuivuruga dunia kiimani pia na kisiasa. Miujiza ya uongo yachanganya wengi wasiosoma maandiko na kuyaelewa. Miujiza mingi ya uongo inayotendeka duniani inatokana na roho hizi chafu zile zile za mashetani. Roho hizi huwafundisha watu ndugu zao, hata wakifa wanaweza kurudi nyumbani, kumbe ni yale yale mashetani. Kisha Yohana alionyeshwa mnyama wa mwisho wa unabii mwenye pembe mbili kama kondoo, anenaye kama vile joka. Naye aifanya dunia yote na watu wengi wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake lilipona. Ni mnyama wa ajabu, ishara za kutisha, anafanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi, na wanadamu wengi kwa kutumia ishara, masikini, matajiri, wasomi wengi wamechukuliwa naye.
Afanyaye wakoseshe
Kupulizia pumzi ni ndege ya kushangaza na kuwafanya wasiosujudia sanamu ile wauawe.
sanamu
Wakubwa kwa wadogo na masikini wengi watiwe chapa katika paji zao na katika mikono yao.
matajiri
Mnyama wa mwisho aliyeonyeshwa Yohana ni Marekani. Mfano wa kondoo ni kuonyesha uchanga wa taifa hili. Taifa la Marekani lilitofautisha mambo mawili kati ya dini na serikali, ndiyo maana ya zile pembe mbili. Ni taifa la ajabu, mambo mengi ya kutisha.
fanyalo
Miujiza ya kishetani ilianzia nchini Marekani.
Haya, asante. Asante kwa sababu ya fursa hiyo. Kwa hivyo tunaingia katika unabii wa Biblia. Lakini kabla hiyo, huyo kijana amesema ya kwamba anataka kuuliza swali moja ili aweze kusaidika. Mpe tupatie maiki. Jambo. Jambo.
Niko na swali.
Wewe jambo.
Jambo.
Kwa majina mimi
Naitwa Sami.
Unaitwa Sami. Wa Biblia Samueli.
Sami.
Samueli wa kwanza na Samueli wa pili.
Sawa, mimi niko na swali.
Tulia kwanza. Unapenda Yesu?
Ndio.
Unapenda ukweli?
Eh.
Mimi nami naitwa Mtumishi Mwangi, napenda kweli, napenda Biblia. Swali lako?
Niko na swali kuhusu masturbation.
Kuhusu
masturbation.
Uliza.
Masturbation ni ukweli, ni hakika ama?
Oh, ni hakika, ni mzuri ama ni vibaya? Si ndio unataka kuuliza?
Eh, hivyo.
Oh, patie huyo maiki. Hiyo swali ni mzuri, unajua. Wacha tumsaidie. Kaa tu chini hapo, kaa chini hapo tu. Kaa chini hapo nikusaidie. Mwalimu, kama unataka kunisaidia chukua maiki. Kama unataka kunisaidia chukua maiki. Chukua maiki. Chukua maiki unisomee. Kama unataka kunisaidia kusoma, kaa tu chini. Haya. Msomaji.
Naam.
Kijana ameuliza swali mzuri Je, masturbation ni mzuri ama ni mbaya?
kabisa. Kabisa.
Kitu ya kwanza, kitu tunajua masturbation, msomaji, Si ni kumwaga chini si ndio?
Naam. kabisa, Naam.
Lakini kuna vile unafanya ndio umwage si ndio?
chini, Naam.
Kwani hapa kuna kuficha kitu?
Hakuna.
Msomaji?
Naam.
38:8, 9 na 10 Mwanzo.
Inasema hivi pumzi ya Mungu.
Inasemaje?
Yuda akamwambia Onani,
Yuda akamwambia Onani,
uingie kwa mke wa nduguyo,
uingie kwa mke wa nduguyo, ukamuoe,
ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao,
ukamuinulie nduguyo uzao.
Onani alijua ya kwamba,
Onani akajua ya kwamba
huo uzazi hautakuwa wake.
Twende.
Ikawa Alipoingia kwa mke wa nduguye.
nini? Rudia tena.
Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwaga chini.
soma, Ati akafanyaje?
Akamwaga chini.
Ati akafanyaje?
Akamwagia chini.
Na usome kitu kimeandikwa. Ndio maana nakurudia. Rudia andiko.
Inasema hivi, Yuda akamwambia Onani, uingie kwa nyumba ya nduguyo,
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa nyumba ya nduguyo, ukamuoe,
ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao.
Twende.
Onani alijua ya kwamba,
Onani akajua ya kwamba
huo uzazi hautakuwa wake.
Soma.
Ikawa Alipoingia kwa mke wa nduguye,
nini? alipoingia kwa mke wa nduguye, Ate?
akamwagia chini. Akamwagia chini.
Ati akafanyaje?
Akamwagia chini.
Sasa hii kumwaga chini ni mzuri ama ni vibaya? Maliza.
Asimpe nduguye uzao.
Soma.
Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana.
Kwani umekula mutura ukikuja? Rudia.
Neno hili neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana.
ate likawa Ndio.
Basi akamuua yeye naye.
Kwa hivyo Mungu alifanyaje?
Alimuua.
Kwa sababu ya kufanyaje?
Ya kumwagia chini.
Kumwaga chini, sema kumwaga chini. Kwa hivyo masturbation ni mbaya. Ni hivyo tu. Najua wanaume siku hizi wengine wanakamata nyundo na mkono wanapeleka, akimwaga anaamuka. Hiyo ni mbaya. Nisaidie 95:6 Zaburi.
Inasema hivi, njooni tuabudu, tusujudu, tumpigie Mungu tumpigie Bwana aliyetuumba.
ndio, njooni tuabudu, tusujudu, Hiyo ni yako, utasoma kesho.
Naam.
Inasema hivi, samahani.
Mwalimu wangu usinisaidie tupige vitu hapa mbio mbio tafadhali, naomba.
Inasema hivi, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Inasemaje? Ndio, ndio, tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, ni wakati mwingine tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea, kwa sababu tumeingia katika kipindi cha unabii. Tuongoze, tuelekeze, tushikilie, hata vyombo waweze kuzishikilia. Mungu wetu, wale ambao wanasikiliza wafungue macho ya kiroho waweze kukuelewa na kukufahamu. Sifa na shukrani na zikurudie. Tusamehe dhambi na makosa ili tuweze kuunganishwa pamoja nawe. Tunaomba Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu atujalie na malaika wako watakatifu watuzingire kwenye uwanja huu kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, tunaomba.
Amina.
Amina. 42:6 Isaya.
Isaya 42:9
Wewe hapa kuna shida.
inasema hivi, pumzi ya Mungu inasema katika Isaya 42:6, mimi Bwana nimekuita katika haki,
Mimi Bwana nimekuita katika haki,
nami nitakushika mkono
nami nitakushika mkono.
na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
Twende, soma. Na nuru ya mataifa.
Inaendelea kusema hivi, kuyafunua macho ya vipofu, kuyafunua macho ya vipofu.
Safi. Ati kufanyaje? Ya nini? Si labda hawa watu ni vipofu kiroho, lakini wanaona, si ndio?
Naam, naam,
Lakini wako na upofu wa kiroho, wanafaa wafanyeje?
kiroho.
Wafunuliwe.
Naam, Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani
Endelea. Ndio, walazima watu watolewe kwenye magereza.
waliofungwa.
Wewe, si ya kwamba tuende Kamiti tutoe watu kwa magereza, si ya kwamba tuende industrial area tutoe watu kwa magereza. Leo watu wamefungwa na wachungaji kiroho, hawawezi kufahamu kweli, lakini kuna watu ambao wametumwa waweze kukufungua kiroho. Soma.
Inaendelea kusema hivi, kuwafungua waliofungwa gerezani, kuwatoa wale walioketi gizani,
Ndio, twende. Kuwatoa
kuwatoa wale walioketi gizani,
Kwa hivyo hata leo kuna watu ambao bado wako kwenye giza, wanafaa watolewe kwa giza. Endelea.
katika nyumba ya kufungwa, ya kufungwa.
Ati katika nyumba, si kuna kanisa nyingi ama nyumba nyingi za ibada.
Naam,
Kwa hivyo watu wako pale, lakini wamefanyaje?
wamefungwa.
Barikiwa. Watu wako pale lakini wamefungwa, lakini wakati wa kufunguliwa kwao umewadia. Nisaidie 46:9 Zaburi. Isaya 49:6 9 Isaya.
Inasema hivi katika 49:6, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Ndio. Aje? Ndio. Twende. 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 40 na ngapi?
49:6.
Soma.
Naam,
46:9.
46:9 inasema hivi, kumbukeni mambo ya zamani
Inasemaje? Ndio. Mnaambiwa ya kwamba mkumbuke mambo ya zamani.
za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, hapana mwingine.
Twende. Maana mimi ni Mungu, watu hakuna nani? Kwa hivyo lazima watu wakumbuke mambo ya mambo ya lini?
Zamani, zamani, mwingine.
Wala hapana. Endelea.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, kama mimi.
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye. Kwa hivyo lazima watu waweze kukumbuka mambo ya zamani, maana Mungu aliyekuweko zamani bado ndiye ako hata leo.
Zamani.
Mungu hajawahi badilika na hakuna siku atabadilika. Kwa hivyo lazima Mungu abaki kuwa yule yule aliyekuwa na Musa, aliyekuwa na Ibrahimu, aliyekuwa na Adamu huko Edeni. Bado huyo Mungu ndiye tuko nayo hata leo. Kwa hivyo lazima watu waweze kukumbuka mambo ya zamani. Semaji, najua hapa picha ikishawekwa afadhali tuende na hiyo njia, si ndio?
Naam, kabisa.
Leo ni lini?
Jumamosi, siku ya saba.
Siku gani? Siku ya saba, si ndio?
Naam, ni ya saba.
Ama ni ya kwanza? Si ni ya saba?
Naam,
Na kwa sababu shetani vita alizo nazo leo Ni vita za ibada na vita za ndoa. Si ndoa alimalizana naye?
Naam.
Si akasema ya kwamba mwanaume anaweza oa mwanaume mwenzake?
Kabisa.
Na Mungu akasema ya kwamba ni mwanaume na mwanamke, Lakini shetani akaingilia kati, akavunja na akaangusha ndoa.
mwanamke. Ndoa.
Na watu wakakubali. Si watu wa dunia walikubali?
Kabisa.
Si wakubwa wa nchi walikubali?
Naam.
Martha Koome si alikubali?
Kabisa.
Mimi na wewe Na mwanamke na mwanamke wafanyeje?
tuoane. Waoane.
Na si wamesoma?
Naam.
Lakini walikosea Mungu.
Wamekosea Mungu.
Wamekosea Mungu. Msomaji.
Naam.
Si ndio wamekosea Mungu?
Naam.
Sasa vita iliyopo saa hii ni vita ya Ya ibada.
ibada.
Shetani anataka kuangusha ibada ili watu wasikuwe na ibada ya kweli, wasahau ibada ya kweli.
Ya kweli.
Lakini hapo ndio msingi wetu huko hata saa hii. Tutetee Mungu hata Hata kufa.
kufa.
Hata wengine wakikataa siku ya ibada ya Mwenyezi Mungu, wacha wakatae, lakini tunajua tunafanya kile ambacho Mungu
alituagiza.
Alituagiza. Msomaji.
Naam.
Situende bio bio, maana muda hatuna.
Kabisa.
Kwanza nisaidie Wagalatia 1, anza mstari wake ni wa 6 hadi uteremke mpaka 10.
Wagalatia Kitabu kile cha Wagalatia 1:6 inasema hivi katika Wagalatia 1:6, samani, inasema inastajabu ya kuwa
1:6. Rudia tena.
Nastajabu kwa kuwa Mnamwacha upesi hivi yeye aliyoita katika neema ya Kristo Na kugeukia injili ya namna nyingine.
nini? Twende. Ati watu leo wamegeukia injili Endelea.
ya namna nyingine. Wala si nyingine. Lakini wapo watu wawastabishao.
ndio Lakini ndio ndio
Lakini wapo watu wawastabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo.
Twende.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiriwa, na alaaniwe.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika ndio Twende.
Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, Mtu awaye yote, akihubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo
ndio aje? mtu awaye yote mtu awaye yote akiwahubiria injili nyingine isipokuwa hiyo twende,
mliopokea, na alaaniwe.
Ati afanyeje?
Na alaaniwe.
Kwa hivyo kuna watu leo wamehubiriwa injili nyingine ambayo Yesu na mitume hawakuhubiri.
Hawakuhubiri.
Kwa hivyo hawa watu wanaambiwa wafanyweje?
Walaaniwe.
Walaaniwe, maana hawataki kuhubiri kile ambacho Yesu mwenyewe na mitume walihubiri. Hawa watu wanaambiwa ya kwamba walaaniwe. Msomaji.
Naam.
Hebu nisaidie Luka ama Mambo ya Walawi 23, soma mstari wake ni wa 3. Walawi 23 mstari wake ni wa 3. Biblia ndio,
inasema hivi, mtafanya kazi siku sita.
Sisi, si ndio?
Naam.
Tutafanya kazi Endelea.
siku sita. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Twende.
Kusanyiko takatifu.
Ati nini?
Kusanyiko takatifu.
Ati nini?
Kusanyiko takatifu.
Siku ya ngapi?
Siku ya saba.
Ati siku ya ngapi?
Ya saba.
Ni kusanyiko Siku ya ngapi?
takatifu. Ya saba.
Kupatikane andiko leo kwa hii Biblia ya kwamba watu wakusanyike siku ya kwanza, ipatikane leo. Ikipatikana leo, hizi vyombo tunafunga hii mkutano, mutawahi tuona hapa tena. Kupatikane andiko leo, siku ya kwanza ni takatifu ya nini?
Ya kuabudu.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi.
Soma.
Msifanye kazi ya namna yoyote.
Siku hii watu wasifanye kazi ya namna yoyote.
Ni sabato kwa Bwana.
Ati kwa nani?
Ni sabato kwa Bwana.
Hapana, ni kwa Wakisii.
Ni sabato kwa Bwana.
Hapana, ni kwa Wajaluo.
Ni sabato kwa Bwana.
Hapana, ni kwa Wakikuyu.
Ni sabato kwa Bwana.
Maliza.
Katika makao yenu yote.
Ati makao yetu Marekani, Kenya, Uganda, Urusi, Ureno, huko ni makao yetu Si ni ya watu hayo makao?
yote. yote. Naam.
Kwa hivyo hii siku ya saba ni siku takatifu ya nani?
Ya Bwana.
Si ndio?
Naam.
Msomaji.
Naam.
Soma hapo hapo 32.
Inasema hivi.
Ndio.
Pumzi ya Mungu.
Safi.
Katika 32.
Twende.
Nimefika. Inasema hivi. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi,
Twende. Siku ya 9 ya mwezi.
wakati wa jioni, wakati wa jioni, wa jioni, tangu jioni hata jioni, hata jioni, jioni, hata jioni.
Ati ati wakati tangu jioni, wakati wa tangu jioni Msomaji, jioni ni wakati gani?
Naam.
Marko 1:32. Jioni ni wakati gani? Marko 1:32. Maana tumeambiwa ya kwamba hiyo siku itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa katika makao yenu yote, tangu jioni hata jioni. Soma tusikie, jioni ni wakati gani?
Marko 1:32, pumzi ya Mungu inasema hivi: Hata kulipokuwa jioni,
Soma. Hata kulipokuwa jioni,
na jua limekwisha kuchwa.
Aya, ati jioni ni wakati gani?
Jua linakuchwa.
Saa hii jua limekuchwa.
Naam.
Kwa hivyo ni Kwa hivyo already tumeingia siku nyingine.
Ni jioni. Siku nyingine.
Lakini kuna wengine tena kwa mawazo yao wako Friday saa hizi, ndio?
Naam.
Lakini kwa Mungu siku ya leo ni gani?
Jumamosi.
Kwa hivyo siku nyingine inaanza si asubuhi, na si saa 6 ya usiku.
jioni, si asubuhi, Usiku.
Saa 6 ya usiku ni ya uongo, ni ya shetani. Watu ambao wanafuata shetani. Saa 6 usiku sio hiyo masaa inaanza, msomaji.
Naam.
Danieli 7:25.
Nzuri kabisa.
Danieli 7:25. Mambo yalifanywa hivi. Soma tusikie.
Inasema hivi.
Ndio.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Danieli akaonyeshwa ya kwamba kuna kipindi kama hiki ambacho tunaishi leo, ya kwamba kuna mtu atakuja anene maneno kinyume chake aliye juu ambaye ni Mungu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Huyo mtu atakapokuja atawadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu.
Naye Ataazimu kubadili majira na sheria.
atafanyaje? Ataazimu
kubadili majira na sheria.
Ataazimu
kubadili majira na sheria.
Ataazimu
kubadili majira na sheria.
Majira ni masaa. Ataazimu kubadili majira ni masaa na sheria.
Na sheria.
Ndio maana unaona leo makanisa yote duniani isipokuwa mahali mimi naingizanga mguu, yote duniani yamekatana na sheria za nani?
Za Mungu.
Na majira ya nani?
Ya Mungu.
Si ndio msomaji?
Naam.
Leo ukiangalia saa yako saa hii unaona ni saa ngapi?
Ni saa 2 na dakika 11.
Imeandika ngapi?
2.
2.
Naam.
Na kwa wengine soma ya kwa wengine, maana majira imebadilishwa, si ndio? Majira si imebadilishwa, na si ndio hii, si ndio?
Naam.
Ikiandika tu wanasema ni saa ngapi?
Saa 8.
Si ndio?
Naam.
2 inaweza kuwa 8?
Hapana.
Haya, ikiandika 3 wanasema ni saa ngapi?
Saa 9.
Haya, hii 3 inaweza kuwa 9?
Hapana.
Ikiandika 9 wanasema ni saa ngapi?
Saa 3.
Si ni saa 3, si ndio?
Naam.
Inawezekana?
Hapana.
Ikiandika 4 wanasema ni saa ngapi?
Saa 10.
Haya, inawezekana?
Hapana.
Ikiandika 12 wanasema ni saa ngapi?
Saa 6.
Yeah? Wanasema ni saa ngapi?
Saa 6.
Inawezekana?
Hapana.
Kwa hivyo majira na majira imefanyaje?
Imebadilishwa.
Majira imefanyaje?
Imebadilishwa.
Kwa hivyo wakiona imeandikwa 7 wanasema Wakiona 7 imeandikwa wanasema
ni saa 1. ni saa 7. Ni saa 1.
Na 1 wanasema ni saa ngapi?
Ni saa 7.
1 inaweza kuwa 7?
Hapana.
7 inaweza kuwa 1?
Hapana.
Hata kama mtu anakula ugali na miwa, haiwezekani. Haiwezekani. Huyu ni shetani alifanya hii maneno. Msemaji?
Naam.
7 toa 1.
6.
Hiyo ni 6 ya
kwanza.
12 toa 6.
6.
Hiyo ni 6 ya ngapi?
Ya pili.
9 toa 3 ni ngapi?
Ni 6.
Si ni 6?
Naam.
Shetani namba yake ni ngapi?
666.
Barikiwa. Mungu, namba ya Mungu ni ngapi? Mwanzo 2 anza 1.
Nzuri kabisa. Inasema hivi.
Maana maandiko yamesema atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Na sasa leo rais mkubwa, wachana kwanza na Maduro. Unajua huyo saa hii ni detained, si ndio?
Naam.
Marais wote wa dunia, wabunge wote wa dunia, maminista wote wa dunia na watu wa kanisa wanasema Kila wakati wako na Biblia kwa makwapa, wanasema tunaenda church, tunajuana na Yesu, si ndio?
Naam.
Lakini ukimuuliza saba, anasema ni saa ngapi?
Saa 1.
Anasoma saa kinyume. Msomaji, ukiwa shule, uliona saa ilikuwa inaandikwa kwa nini?
Naam. Naam.
In words, inaandikwa o'clock, si ndio?
Naam.
O'clock, si ndio?
Naam.
Si hapo juu kuna ka apostrophe.
Naam.
Ndio iitike o'clock.
Kabisa.
Kwa hivyo hii apostrophe ilikuwa inamaanisha
opposite.
Opposite nini?
Clock.
Mtu mkubwa ameenda university anasoma saa opposite clock aje? Nasoma opposite. Masaa saa unasoma opposite kinyume. Si saba ni moja aje? Ende uambie mtoto leo ukienda nyumbani saba ni moja. Uniambie huyo mtoto kama mtaelewana. Msemaji?
Naam.
Hii ni saba. Si ndio?
Naam.
Mimi nikukopeshe 1,000 kwa Kiswahili, si ndio?
Naam.
Nirudishie kwa Kizungu, utakubali?
Hapana.
Kwa sababu utanirudishia pesa ngapi?
1,000.
We. Hiyo
7,000.
Nikikukopesha moja kwa Kiswahili 1,000, si ndio?
Naam.
Na nikwambie ya kwamba nirudishie kwa Kizungu, utakubali?
Hapana.
Si ni 7,000?
Naam.
Utakubali?
Hapana.
Hata kama tunaandikishana kwa polisi, utakubali?
Hapana.
Si hiyo ni uongo?
Naam.
Sasa hii ni ujinga, watu waliwekwa kwa Kwa akili.
akili.
Shetani ni mjinga tena ni mjanja, na watu wakakubali. Ati saba ni Na moja ni ngapi?
moja. Ni saba.
Ni hivyo. Soma andiko.
Katika Mwanzo 2:1 Inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Mbingu na nchi zikamalizika.
Na jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote.
Na siku ya saba.
Ati na siku ngapi?
Na siku ya saba.
Ati na siku ngapi?
Na siku ya saba.
Siku ya, si ndio?
Naam.
Ama zade si siku?
Ni siku.
Oh. Na siku ya Twende.
saba. Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Twende.
Akastarehe siku ya saba.
Akastarehe Akastarehe Maliza.
siku ya saba. siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Twende.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mungu alibariki siku gani?
Siku ya saba.
Mungu alibariki siku gani?
Siku ya saba.
Ipatikane andiko kwa Biblia, siku ya kwanza ya juma ilibarikiwa. Ndiyo ni ya Mungu, lakini hakuna mahali ilibarikiwa. Hakuna mahali imebarikiwa. Alibariki siku ya ngapi?
Ya saba.
Alibariki siku ya ngapi?
Ya saba.
Lakini leo watu wanabariki siku gani?
Siku ya kwanza ya juma.
Watu, si ndio?
Naam.
Lakini Mungu
siku ya saba.
Hii saba ndio nambari ya Mungu. Sita ni ya shetani. Shetani anatakanga tu counterfeit. Kwa hivyo kama wewe unaenda kanisa hapa siku ya kwanza, hapa siku ya kwanza, wewe uko pande ya shetani. Ukubali ukatae, uko pande ya shetani. Wale wako hapa wako upande wa Mungu. Kitu ya kwanza wametii. Msomaji?
Naam.
Matendo ya Mitume 5:29. Si ati tuna watu wako hapa ati wanaabudu siku, hapana, wanatii mwenye kusema, si ndio?
Naam.
Lakini hapa nitakuonyesha mnatii nani. Soma hiyo.
Petro na mitume wakajibu.
Petro na mitume wakajibu aje?
wakisema, Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Imetupasa kutii Mungu kuliko Kwa hivyo watu wote wanapaswa kutii nani?
wanadamu. Mungu.
Kuliko Kwa hivyo tutii nani?
wanadamu. Mungu.
Kuliko Tutii nani?
wanadamu. Mungu.
Kuliko Si ni wanadamu hawa?
wanadamu. Naam.
Wacha tuangalie kama ni wanadamu. Chukua kitabu dogo na usome kwa ngozi, ukurasa wa 133. Tuone kama watu wanatii Mungu ama ni watu. Soma hiyo.
Katikisimu ya maswali na majibu na katikisimu ya kanisa Katoliki.
inatokana Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Katika mia ngapi? 133, 35 nzuri. Inasema hivi, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Twende.
Katika Agano la Kale.
Katika Agano la Kale
Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko.
Ati siku ya ngapi?
Siku ya saba ya mapumziko kwa wanadamu.
iwe siku Kwa hivyo wamejua hapo ni Mungu Endelea.
alitenga. Kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Twende.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Oh, kwa hivyo hii siku ilikuwa ni siku maalum Ya mwanadamu kumwabudu na kufanyaje?
Kusali.
Twende.
Katika Agano Jipya
Sasa sikiliza uongo katika Agano Jipya.
siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa ya Jumapili.
siku Na endelea.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, ya kwanza ya juma.
Twende. Siku Ati siku Hao ni Wakatoliki ndio wametueleza vizuri, wao ndio walibadilisha ikawa siku ya ngapi?
Siku ya kwanza ya juma.
The first day of Inaitwa Inaitwa
week. siku ya kwanza ya juma. siku ya kwanza ya juma.
Inaitwa
first day of the week.
Inaitwa
siku Jumapili.
Inaitwa aje?
Jumapili.
Siku ya ngapi?
Siku ya kwanza ya juma.
Lakini siku ya Mungu Lakini Wakatoliki wamesema ilibadilika, Hata ipatikane andiko kwa Biblia, siku ya Mungu ilibadilishwa ikawa siku ya Sunday.
saba. ilibadilishwa.
Hakuna kwa hii Biblia, na kama iko na wewe ni mchungaji, kuja utoe utusaidie, utuonyeshe tu ilibadilishwa ni kweli, kuja utoe tu. Leo watu wako na dhana ambayo shetani aliwaweka, si Mungu. Sasa leo utapata Sunday watu wako kwa Ni Mungu aliwaambia?
kanisa. Hapana,
ni mtu aliwaambia, si ndio?
Naam.
Anaitwa nani? Nani aliwaambia?
Pope.
Hapana.
Mfalme Konstantino.
Alisemaje? Mwaka wa 321 AD, si ndio?
Naam.
Si ndio alibadilisha?
Naam.
Akasema it remains the official residence of the popes. Endelea. Until 14th century, Constantine also declared Sunday a day of rest, a day of the service of
God.
Tuko pamoja wewe?
Tuko pamoja.
Hatuyuko. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua. Tuongoze katika kila hatua na katika kila njia. Tuhekimishe, tupatie nguvu na uwezo mwingi, mimi pamoja na msomaji. Umuongoze na umpatie Roho wako Mtakatifu aweze kusoma na awe makini. Kupitia jina safi la Yesu Kristo tunaomba.
Amina.
Nani alibadilisha?
Mfalme Konstantino.
Mwaka wa 321 akasema Sunday it is a day of rest for the service of Of God.
AD God.
Konstantino. Kwa hivyo watu wote wanaenda kanisa Sunday, Mungu wao ni Konstantino. Mungu wao ni Konstantino. Wanaabudu sanamu, wanaabudu sanamu, si Mungu. Niko mnaabudu mtu. Msomaji,
Naam.
Situende polepole Kuna mtu alikuwa hapa juzi anaitwa Charlie Kirk, si ndio?
kabisa. Naam.
Ati anaitwa nani?
Charlie Kirk.
Alifanywaje? Oh. Oh. Alifanywaje? Ako wapi? Utawacha kusoma gazeti kuanzia leo. Ako wapi saa hii?
Futi 6.
Futi 6 wapi?
Chini.
Oh, alifanywaje?
Aliuawa.
Na nani? Na nani?
Wa Amerika.
Weka hapa Charlie Kirk hapa. Muweke hapa. Weka yeye hapa.
Of your background, religious background.
Yeah, so honor to be here, and thank you. The Sabbath is one of my favorite topics to talk about, honestly, because I'm so sick of talking about politics all day long. It's all I do. So it drives me crazy. This is actually way more important than that, and I could tie the two together if necessary, but we don't have to. It's more important than that. I grew up in a Presbyterian background. We left that church. We went to what could be best called as a Bible-believing evangelical church. So not quite Calvinist, not Pentecostal, somewhere in the middle. Look, we believe many of the same stuff, guys. I believe in the inerrancy of Scripture. I believe you need Jesus Christ. I believe in grace, not works. I believe that there's heaven awaiting us. I believe in an afterlife. I believe in a God that created the heavens and the earth.
However, I grew up in a church environment that at the very best would de-emphasize the Shabbat. At the very worst, say that the Sabbath doesn't really matter. The Sabbath is in your heart. You don't need to observe it. And the story is quite long. I'm actually writing my next book on the Sabbath. It's called Stop in the Name of God, because Shabbat means stop or ceasing. So I'm not here to sell you a book. It's not even for sale yet. It's just something to think about. And it's honestly how the Sabbath saved my life and helped preserve my family and helped preserve my career.
Weka pause. Anasema ilimsaidia kupreserve familia yake, si ndio?
Naam.
Msemaji.
Naam.
Sasa baadaye si alikuwa ndani ya serikali ya Donald Trump Na Donald Trump alikuwa anataka ya kwamba saizi ndio wanasema ya kwamba kuna ingine wanataka kuinua.
Naam. Kabisa. Naam.
Sio Sabato, si ndio?
Sio Sabato. Naam.
Wanataka kuinua mubadala wa sabato nyingine badii.
Badia.
Sasa huyu akiwa ndani ya hiyo serikali anaanza kusema ya kwamba sabato ya kweli ni ya Jumamosi, akasema hivyo, si ndio?
Naam.
Baada ya kusema hivyo, Charlie Kirk aligoja aende kwa mkutano. Baada ya kuenda kwa mkutano, akapigwa risasi
Akakufa.
Akakufa, kwa sababu huwezi enda kinyume na serikali za ulimwengu vile zinaenda, si ndio?
Naam.
Kwanza Marekani unajua ni super power, na yeye alikuwa ndani ya hiyo serikali. Sasa kuenda kinyume, akaenda futi sita wapi?
Chini.
Kwa sababu ya kuanza kufunua watu Watu macho, kuwaambia ukweli.
Macho.
Muweke tena hiyo ingine tena.
Why honoring the Sabbath will change the world, basically. And it is an argument that in this hyper-materialistic, very fast, digitally friendly
Na hakuwa msabato huyu, alikuwa wazande, lakini alianza kufunguka macho. Hakuwa msabato huyu, alikuwa mzande na ako ndani ya serikali, serikali ambayo inataka kubadilisha siku, waseme ya kwamba ni Sunday. Sasa huyu akaanza kufungua watu macho, akaona hapana, hii mwangaza tutakuzima mapema, wakamzima Wachilia.
Mapema.
Why honoring the Sabbath will change the world, basically. And it is an argument that in this hyper-materialistic, very fast, digitally frenzied world, that there is this gift that I believe the Lord gave the Hebrews that we have decided to just gloss over. And it's very simple. It's that for one day you will stop, that it will be holy, that it will be different. For those of you that are agnostic or not Christian, I still encourage you to do this. People that honor the Sabbath live longer. We know this with the Seventh-day Adventists. They actually are happier. They have better health outcomes. Everything about disconnecting from modernity is good for you. It isn't arguable. Like, this is a material fact. But why is that we have forgotten it? Well, for me personally, I work like crazy for 6 days. On Friday night, even Sunday morning, I turn my phone off and I try to stop. I try to make it distinct. I try to make it different. It's where I do my best thinking. It's where I do my best time with my family. And again, this kind of goes back to, okay, we're trying to create all this new stuff. Like, wow, we're going to have this new technological innovation. We're going to have this vaccine. And you think for just that it will be holy, that it will be different. For those of you that are agnostic or not Christian, I still encourage you to do this. People that honor the Sabbath live longer. We know this with the Seventh-day Adventists. They actually are happier.
Baada ya kusema hivyo, alisema ya kwamba yeye na familia yake ikifika siku ya Ijumaa simu
Anazima.
Anazima, si ndio?
Naam.
TV
Anazima.
Mpaka Sunday ifike asubuhi ndio aweze kuwasha hizo vitu zote, si ndio?
Asubuhi. Naam.
Cha kustaajabisha, Friday moja si amezima simu?
Naam.
Wacha rais apige simu, si ni mfanyikazi wake?
Naam.
Wacha rais apige simu, akamtafuta hamupati, akamtafuta hampati. Sunday asubuhi simu inawakishwa. Namwambia vizuri, mimi na familia yangu tulikuwa tumepumzika, kama vile niliona mwanga katika maandiko matakatifu ya kwamba siku ya Sabato lazima watu waweze kupumzika vizuri na waweze kuongezeka, siku zao ziweze kuongezeka, wawe na furaha tele, si ndio?
Naam.
Si ndio amesema?
Naam.
Sasa hapo akaanza kutafutiwa kizungumkuti kwa sababu ya kukiri ya kwamba alizima simu, maana hiyo wakati hakuna kitu yake inafaa kufanya Kazi.
Kazi.
Msomaji, hebu nisaidie ngapi?
Naam.
Isaya 58:13, 58:13.
Inasema hivi:
Psalms 58 verse 13.
Watu wanacheza na hii siku na ndio inaandaliwa na shetani. Shetani ndio anaipinga saa hii. Unaweza chagua siku yoyote, sijui siku ni siku, kanisa ni hakuna kitu kama hiyo. Toa andiko, siku ni siku, ama kanisa ni kanisa. Shetani ile kitu anapiga vita leo ni mambo ya masuala ya ibada. Soma andiko.
Isaya 58:13.
Inasema,
kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Twende.
Sabato. Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Usifanye anasa yoyote siku ya utakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Twende.
Ukiita Sabato siku ya furaha.
ndio Ukiita nini?
Sabato Siku ya furaha.
Twende.
Na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
ndio Soma.
Ukiitukuza ukiitukuza kwa kutofanya njia zako mwenyewe.
na ndio Kwa hivyo unafaa uitukuze kwa kutofanya
njia zako mwenyewe.
Si huyu anazimanga simu juu atasumbuliwa?
Naam.
Si alizima Ndio asisumbuli, Anatafutwa kazini hapatikani, Ndio asisumbuli, Kwa hivyo hakutaka kufanya siku hiyo anasa zake mwenyewe Hangepeleka familia out, hangeenda swimo, hangeenda kucheza mpira, hangeenda kufanya mambo yake ya dunia.
kabisa. asisumbuliwe. hapatikani. asisumbuliwe. mwenyewe.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, wala kuyatafuta ya kupendezayo.
ndio, Tena hangeenda kutafuta, ama wewe usiende kutafuta ya kupendezayo, ndio
wala kusema maneno yako mwenyewe.
Ati kusema Ati ya Man U na Arsenal gani kali, si ndio?
maneno yako mwenyewe.
Hiyo maneno usiseme hiyo si kama leo, si ndio?
siku Kabisa.
Usifanye hiyo siku, yani usifanye mambo zako. Hiyo ni siku ya Mungu, ni utakatifu, ukae vizuri. Usifanye, na si ati ya kwamba ati ikishapita ufanye vibaya. Hapana, haijasema hivyo. Ati tena ikipita unaweza fanya vibaya. Endelea na huo utakatifu mpaka mwisho. Weka mzee hapa, weka Trump tusikie alisemaje. Weka hii basi.
In your research, in terms of change of Sabbath, in your research, what did you find? Like, why did Christians start keeping Sunday?
Yeah, so it started with the Catholic Church, and it was a change to saying the Sabbath is the Lord's Day or Resurrection Day. I disagree. It says on the seventh day. I believe the seventh day is the traditional Jewish calendar. I have a different, even more macro view of that, that we should not ever play games with God's perfect calendar, because God is the creator of time, and time is a unbelievably profound topic if you look at it scientifically and theologically. And I could spend a whole hour on the concept of time, but God sincerely cares about how we as human beings spend our time. As you could see by the Jewish feasts, as you can see by the Shabbat, how God even took time to rest. And so I'm not going to say if someone is honoring the Sabbath on Sunday, that they'll have their own theological view as to why that is. I don't share that view.
Sure.
I think it should be Friday night to Saturday night as it originally is in the scriptures.
The Bible.
Amesema inafaa ikue lini? Friday evening.
But I'm not that they'll have their own theological view as to why that is. I don't share that view.
Sure.
I think it should be Friday night to Saturday night as it originally is in the scripture.
The Bible.
Friday night
to Saturday night.
Friday night Walawi 23:32.
to Saturday night. Walawi 23.
32.
Nzuri kabisa.
Walawi 23:32. Maana yeye amesema ya kwamba hawezi akaagree, yani amedisagree, kwa sababu sio kusema maana alifufuka siku ya kwanza ati hiyo ndio siku watu wanafaa waitii. Amesema amedisagree. Soma andiko.
Inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Ndio.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Twende.
Nanyi mtazitesa nafsi zenu.
Ndio.
Siku ya 9 ya mwezi.
Endelea.
Wakati wa jioni.
Wakati wa jioni.
Tangu jioni hata jioni.
Wakati wa jioni.
Tangu jioni hata jioni.
Na Chalikaka amesema Friday night Na maandiko yanasema
to Saturday night. tangu jioni hata jioni.
Tangu jioni Kwa hivyo hakukosea yeye, lakini hakuwa msabato.
hata jioni. Hakukosea kabisa, Hakuwa msabato.
Lakini alifanya utafiti akaona afadhali kuliko kufuata traditions afuate nani?
Mungu.
Lakini leo watu wanafuata traditions kuliko kufuata nani?
Mungu.
Kufuata Mungu. Marko 7 mstari wake ni wa 6.
Masks, no mask, everything you can do all you want, but you know, you still
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Marko 7:6.
Marko Inasema hivi.
7:6. Safi.
Katika Marko 7:6 pumzi ya Mungu.
Inasema Twende.
Inasema hivi. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu wanafiki, Kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo,
ninyi Twende. Kama ilivyoandikwa, Kuna watu leo wanaheshimu Mungu kwa midomo,
ila kwa mioyo yao iko mbali nami.
Kwa hivyo kuna watu wanaheshimu Mungu leo kwa mdomo. Nimeokoka, niliokoka mwaka fulani na bado ninazidi kutafuta uso wa Bwana. Wanamuheshimu Mungu kwa midomo, ila mioyo yao iko Endelea.
mbali nami. Nao Nao wananiabudu bure.
Hey. Ndio. Kwa hivyo leo ibada wanayoifanya ni ibada Wanafanya ibada Maliza.
ya bure. ya bure, Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Oh, the traditions
of teachings.
Na wewe ni Mjaluo. Huyu ni Mluhya. Anatudanganyanga. Kwa hivyo watu leo wanafuata mafundisho ya wanadamu kuliko mafundisho ya nani?
Wanadamu Ya Mungu.
Nionyeshe kwa Biblia nani alikwambia uende kanisa Sunday? Nionyeshe. Hakuna. Si Yesu, si mitume, si Mungu, si manabii waliotangulia. Msomaji, Si hata Ibrahimu alishika sheria za Mungu si ndio?
Naam. kabisa, Naam.
26:5.
Mwanzo.
Barikiwa. 26:5 Mwanzo. Sikia, soma King James ama usome tu hiyo kwa sababu ya masaa.
Inasema hivi.
Ndio.
Katika 26:5.
Soma.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Kwa sababu hiyo Ibrahimu alisikiliza sauti ya Mungu,
akahifadhi maagizo yangu.
Kitu ya kwanza Ibrahimu akahifadhi maagizo ya Mungu Ati na nini?
na amri zangu. Na amri zangu.
Endelea.
Na hukumu zangu.
Na hukumu zangu.
Na sheria zangu.
Ati na sheria za nani?
Za Mungu.
Na sheria za nani?
Za Mungu.
Ibrahimu na Musa, nani wa kwanza?
Ibrahimu.
Si ni Ibrahimu?
Naam.
Kwani sheria zilikuwa zimekuja?
Hapana.
Lakini zilikuwa zimeandikwa ndani ya wapi?
Ndani ya mioyo
Na kwa wapi?
Na kwa akili.
Si ndio?
Naam.
Sasa alizitoa wapi hizo hapo? Si maana amezihifadhi. Amehifadhi maagizo ya Mungu na amri za Mungu na sheria za Mungu. Lakini leo Wakristo takribani bilioni 2 hawakubali amri za Mungu, wanasema Ziliisha.
Ziliisha.
Wachilia huyu mzee na yeye tusikie anatudanganya nini.
Masks, no mask, everything you can do all you want, but you know, you still need help from the boss. We need help from the boss. That's what happened.
Weka pause kwanza.
We need help.
Anasema ya kwamba tunapata help from the boss. Si boss ni Yesu?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Sasa hapa ni kutudanganya, maana alisema anataka kurejesha Ukristo Marekani.
Marekani.
Kwa hivyo msaada wote tunapata from Boss.
boss.
Boss, achilia.
Yeah, we need help. It's all right to say it. Now, they'll criticize me for that. How dare he say that? How dare he say that? No, I'll say it. I'll say it. I'll say it. Somebody said to me the other day, "You're the most famous person in the world by far." I said, "No, I'm not. No, I'm not." They said, "Yes, you are." I said, "No." They said, "Who's more famous?" I said, "Jesus Christ." I'm not taking any chances. I'm not going to have an argument. Hey, I'm not having any arguments. Jesus Christ. I'm not going to take any chances. I'll give it, I guarantee. And let me look up and I'll say, and it's not even masks, no man.
Imeisha. Sasa.
Sasa huyu maana alisema ya kakofia, na kama uko na ya kakofia uweke ile ilikuwa imeandikwa ya kwamba MAGA, Make America Great Again, si alisema?
Naam.
Lakini alisema ya kwamba anataka kurejesha Ukristo ndani ya Marekani.
Marekani.
Huyu ndiye atarudisha?
Hapana.
Kuna siri, si ndio?
Naam.
Kuna siri ambayo
Limefichika.
Limefichika, lakini lazima tulifichue, maana
Anadanganya.
anadanganya. Msomaji, We kijana, weka kwanza Pope Leo alisemaje, ama uanzie na ule mwingine mwenye alikufa.
Naam.
Anzia na mwenye alikufa, na yeye tusikie anasema kama ni Sunday ama ni Saturday. Weka mwenye alikufa kwanza. Najua watu leo wanang'eng'ana vitu ambazo haziko kwa Biblia. Lazima tusikilize sauti ya Mungu kuliko kusikiliza Mwanadamu.
mwanadamu.
Sabato ya kweli ni Jumamosi. Kabla hajaweka, nisaidie Matendo ya Mitume 16:13. Matendo ya Mitume 16:13.
Inasema hivi, 16:15 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Hiyo utasoma kesho.
16:13 Matendo ni ya Mitume. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango.
Hapana, siku ya Jumapili.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango.
Hapana, ilikuwa ni Monday asubuhi na mapema.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Twende. Ndio. Twende.
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Ndio. Ndio. Soma.
Mwanamke mmoja jina lake Lidia,
Ndio.
mwenye kuuza rangi za zambarau.
Kwa hivyo ilikuwa ni siku gani?
Siku ya ibada, siku ya Sabato,
Siku gani? Si Sunday.
siku ya Sabato,
Kwa hivyo hata wanafunzi walifanya ibada yao siku gani?
siku ya Sabato.
13:44.
Hii inasema hivi, Matendo ni ya Mitume 13:44.
Inasemaje? Ndio.
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote Ati wakafanyaje?
wakakusanyika, wakakusanyika, wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Ati wakafanyaje? Ili Haya, kwa hivyo Sabato ni siku ya kukusanyika, watu wasikie neno la nani?
La Mungu, la Mungu.
Watu wasikie neno la nani? Lipatikane andiko. Sunday ni siku ya kukusanyika, watu wasikie neno la Mungu, ama siku ya kwanza ya juma. Ipatikane andiko kwa hii Biblia. Mniambie mnafuata nani leo? Wewe wachana na hiyo siku, nyinyi mnafuata wewe Mungu anaabudiwa siku zote na Kutoka 28.
Inasema hivi
Tuambiwe kama hii maandiko ni ya uongo.
kabisa.
Tufuate vile Mungu alisema. Ndio maana hii dunia leo iko na laana, iko na shida. Kuna hata mtu wa kanisa alikasirika wakati ushoga ililetwa katika Kenya. Hakuna mtu wa kanisa alikasirika na hakuna mtu wa kanisa alipinga, maana mama yao amesema. Kanisa Katoliki, watu wote wanaenda kanisa zake ni Wakatoliki. Aidha unaenda Full Gospel, wewe ni Mkatoliki. Aidha unaenda kanisa Redeemed, wewe ni Mkatoliki. Soma.
Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Hebu achilia hapo kwanza hii.
Se vive con el acelerador puesto desde la mañana hasta la noche. Y eso arruina la salud mental, la salud espiritual y la salud física. Más aún, arruina y destruye la familia y por lo tanto la sociedad. El séptimo día descansó. Lo que los judíos, el séptimo día descansó. Lo que los judíos, el séptimo día descansó. Lo que los judíos tenían, tienen, ¿no es cierto?, los observantes, como sagrado cumplir el Shabbat. El sábado se descansa, un día a la semana, al menos eso. Descansa, un día a la semana. Sábado se descansa.
Nilikuwa nataka isome hapo. Hii hapo penye iitoe bila kuficha. Si amesema?
Eso arruina la salud mental, La salud espiritual y la salud física. Más aún, arruina y destruye la familia y por lo tanto la sociedad. El séptimo día descansó. Lo que los judíos tenían y tienen, ¿no es cierto?, los observantes, como sagrado cumplir el Shabbat. El sábado se descansa, en un día de la semana.
Yeye amesema ni siku gani? Yeye amesema ni siku gani?
Sabbath rest.
Siku
Saturday.
leo kwani ulipita kwa Manyoro?
Al menos eso.
Kwa hivyo yeye amesema ni siku gani?
Saturday.
Huyu si ni marehemu na si ndiye anaaminika?
Naam. Naam.
Alikuwa anaaminika kipindi hicho dunia mzima, lakini yeye amegeuka akasema ya kwamba ni siku gani?
Mzima. Saturday.
Weka wa leo, weka wa leo mwenye ako hai. Uniambie sasa, hata hawa watu washafunguliwa macho lakini hawaoni. Weka wa leo tuone na yeye anasema ni siku gani. Watu tu peke yao na wachungaji na shetani ndio wanakataa sabato ya Mungu. Watu wa kanisa, wachungaji wa kanisa wanakataa sabato ya kweli ya Mungu. Leo ibada zinazojulikana dunia mzima ni ibada tatu: ya Ijumaa, ya Sabato na ya Jumapili. Ya Ijumaa ni ya uongo, ya Sunday ni ya uongo, ya Sabato ya kweli. Na nitakuonyesha. Uko na baruani hapo? Wewe uliacha nyumbani mtoto asome aishike. Na unajua tuliambiwa tuweke Qur'ani mbali na watoto, si ndio?
Naam.
16:124, soma hiyo yenye iko hapo. Qur'ani. Tuulize Qur'ani kama inajua siku ya Sabato ni gani, Waislamu na wafuati. Hata wao wanaweka Qur'ani hapa kwa makwapa, lakini hawaifuati. Wakristo leo wanaweka Biblia, mimi naenda church, unajua mimi leo naenda church, na ufanye kile Biblia imesema. Wewe si Mkristo. Soma wewe.
Inasoma 763. Nzuri kabisa.
Soma.
Wanauliza habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Twende. Soma.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Ndio. Ati walikuwa wanavunja sheria ya gani?
Ya Jumamosi.
Twende.
Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Ati wasifanye kazi Endelea.
katika siku hiyo. Inaendelea kusema hivi, wafanye ibada tu.
Wafanye Kwa hivyo Jumamosi ni siku ya kufanya Ati ni siku ya kufanya na wasifanye
ibada tu. ibada tu. ibada tu, kazi ya namna yoyote.
Abarikiwe. Waislamu waliambiwa hivyo, si wanafanyanga? Si wanafanyanga kazi?
Wanafanya kazi.
Si wanafanya kazi?
Naam.
Na Wakristo
wengine wanafanya kazi.
Si wengine wanafanya kazi?
Naam.
Na wanasema ni Kwa hivyo Qur'ani inajua Sabato ni siku gani?
Wakristo. Jumamosi.
Baruani inasema aje? 16:124. Hakika
hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Baruani ndio inasema hivyo. Siku ya Sabato siku gani?
Jumamosi.
Na ni Waislamu wanaambiwa, si ndio?
Naam.
Sasa
Catechesis on Jesus Our Hope. Today we will
kwa hivyo siku ya Sabato ni Jumamosi, Si saa,
Jumamosi. si Sunday.
Wachilia sasa mzee na yeye aseme.
In our journey of catechesis on Jesus Our Hope, today we will contemplate the mystery of Holy Saturday.
Questa sua È attesa
The Son of God lies in the tomb, but this absence of his is not emptiness, it is expectation, a restrained fullness, a promise kept in the dark.
giorno del grande cielo sembra muto e la terra immobile, ma è proprio lì che si compie il mistero più profondo della fede cristiana.
It is the day of the great silence, in which the sky seems mute and the earth immobile. But it is precisely there that the deepest mystery of the Christian faith is fulfilled.
Silenzio grande come il grembo di una madre che custodisce ancora nato ma già
It is a silence laden with meaning, like the womb of a mother who carries her unborn but already living child.
Gesù parte dalla croce. Viene fasciato con cura
The body of Jesus, taken down from the cross, is carefully wrapped, as one does with something precious.
che è prezioso. L'Evangelista Giovanni ci dice che fu sepolto in un giardino, dentro un sepolcro nuovo.
Achilia hapa, hata hao wameanza kushangaa, wameanza kunong'onezana.
John the Evangelist tells us that
Huyu anasema nini sasa?
Huyu anatuambia nini sasa? Wameanza kunong'onezana. Juu hata wao hawaamini.
Was buried in a
Hawakuamini anaweza sema jambo kama hilo. Lakini walifunguliwa macho, wakusikia na asikie, wakukataa na akatae. Msomaji, 3:27 ya Ezekieli.
Naam. Ezekieli 3:27
Ndio.
inasema hivi katika Ezekieli 3:27 nimefika, inasema lakini hapo nitakaposema nawe nitafumbua kinywa chako, nao utaambiwa, Bwana Mungu asema hivi, yeye asikiae na asikie, naye akatae na akatae.
Safi. Si usome. Ehe. Soma. Ndio. Nawe utawaambia. Yeye asikiae twende, naye akataae. Haya. Kwa hivyo sisi tushasema wakusikia amesikia na wakukataa amefanyaje?
Naam, wamesikia, amekataa.
Siku ya Sabato siku gani?
Jumamosi.
Msomaji, 9:14 Isaya inasema,
Naam, 9:14 Isaya
weka msalaba tatu hapa. 9:14 Isaya.
Inasema pumzi ya Mungu.
Ndio.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli.
Ati Bwana wewe soma, usisome vitu zako.
Kwa sababu hiyo Bwana atakata,
Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli
Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia, na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
nini? Ati nini? Ati nini? Kichwa. Endelea. Atakata
Kichwa na mkia, na mkia.
kichwa Wewe ungekuwa umetuwekea hiyo misalaba ningekuwa nimemaliza. Ndio hiyo. Bwana atakata katika Israeli kichwa kichwa kichwa
na mkia, na mkia, na mkia,
kichwa na mkia, si ndio?
Naam.
Kichwa ni nani? Endelea.
Inaendelea kusema hivi, kuti na nyasi katika siku moja.
Twende. Endelea.
Mzee mwenye kuheshimiwa, mzee mwenye kuheshimiwa, mwenye kuheshimiwa kichwa, na nabii afundishaye uongo mkia.
Ate mzee ndiye twende, ndiye Haya, nabii afundishaye uongo ndiye nini?
Mkia.
Si huyu ni nabii wa uongo?
Naam.
Hasa huyu ni nabii wa uongo namna gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Hawa wawili watakatwa, kichwa na mkia watakatwa. Kwa nini katikati itakatwa? Mzee mwenye kuheshimiwa, si huyu anaheshimiwa na watu wote duniani?
Naam.
Waislamu wanamuheshimu, Wabudha wanamuheshimu, Wakristo wapagani wa uongo wanamuheshimu. Ni mimi tu. Ni mimi tu. Ni mimi tu, si mimi naongea hapa, si ni mimi tu. Siwezi muheshimu. Soma wewe.
Waraka wa kwanza wa Yohana Inasema hivi, Ni nani aliye mwongo?
2:22. Ndio. Ni nani aliye muongo?
Ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo.
Ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo.
Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana, Baba na Mwana.
Huyu ndiye mpinga Kristo. Ati anakana? Si anakana, si huyu anakana ya kwamba Mungu hawezi akakuwa na mwana maana hana mke.
Naam.
Si ni huyu? Si ni pia ufundisha uongo?
Naam.
Si ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kabisa.
Huyo ni wa kwanza. Tena mwingine hata ni huyu mzee mwenye kuheshimiwa, anasema ya kwamba yeye ndiye nani?
Ndiye kichwa.
Shida leo. Leo nimepata shida. Leo nimepata shida kibano. Msomaji.
Naam.
Sasa tumeona kichwa na mkia kitakatwa.
Itakatwa. Naam.
Si ndio?
Naam.
Hebu nisaidie 19:18. Kitabu gani?
19:18.
Kitabu gani?
Kitabu kile cha Marko.
Yohana Injili. Leo umenipeleka vibaya. Leo umenipeleka vibaya.
Samahani. Kitabu kile cha Yohana 19 18 Inasema hivi, Wakamsulubisha Wakamsulubisha huko.
Inasemaje? Ndio. huko. Wakamsulubisha Yesu huko.
Na wengine wawili pamoja naye.
Ati na nani?
Na wengine wawili pamoja naye.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye.
Inaendelea kusema hivi.
Ndio.
Wakamsulubisha huko.
Ndio.
Na wengine wawili pamoja naye.
Ehe.
Mmoja huku, na mmoja huku.
mmoja huku
Na Yesu katikati.
Na Yesu wapi?
Katikati.
Kwa hivyo mwizi wa kwanza huku na mwingine wapi?
Huku.
Na Yesu Na watu leo, watu wengi leo wako msalaba gani?
katikati. Huku.
Wako msalaba gani? Wa mzee mwenye Na wengine wako kwenye nabii wa uongo Afundishaye uongo.
kuheshimiwa. afundishaye uongo.
Yesu wako wapi?
Katikati.
Sasa wewe, nani alikuambia ukae huku kwa mzee wa kuheshimiwa? Mzee wa kuheshimiwa ni Sunday, Friday, Ijumaa. Nabii afundishaye uongo wamejaa huko, watu bilioni 2 sijui na nukta 2. Sunday ni watu bilioni ngapi?
Wengi sana.
Si ni wengi sana?
Naam.
Wako wapi? Hapa kwa mzee wa kuheshimiwa.
Kuheshimiwa.
Kwa Yesu watu walikataa. Kwa Yesu watu walikataa. Ile kitu wanataka ni kusema ya baba tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare kwa Yesu, tambarare. Si ndio?
Naam.
Lakini hawako kwa nani?
Hawako kwa Yesu.
Hawako kwa Yesu. Ndio maana Yesu akasema hii itakatwa na hii itakatwa. Yesu ibaki hapo, si ndio?
Kabisa.
Lakini hisia kwamba ukiwa hapa usiseme ati kushikilia siku. Sheria hakuna mahali itakupeleka, lakini sheria inakaa kama kioo. Msemaji?
Naam.
Ukiwa na kioo kwako kwa nyumba, ujiangalie kwa kioo ukitoka, si ndio?
Naam.
Uone umejaa machakula kwa mdomo, si unapanguza?
Naam.
Kwa sababu kioo imekusaidia.
Imekusaidia.
Sheria zinasaidia mtu hivyo.
Naam.
Kujua Kujua dhambi.
dhambi.
Si ya kwamba mimi nikikaa msabato ati kuna mbingu nitaenda. Naweza kuwa mimi ni msabato lakini natenda kinyume na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo jehanamu lazima niye Si ya kwamba ati nikienda Saturday ati sasa nimefika, hapana.
uende.
Lazima nifuatane na vile maandiko matakatifu yanasema. Kwa hivyo wewe jiangalie uko kwenye msalaba gani? Katika hiyo misalaba yote mitatu uko wapi? Achana na watu wana shida wakikudanganya. Kanisa ni kanisa, ndugu yangu, usiambiwe na mtu ya kwamba kuna siku na siku ama kuna tofauti ya siku na wewe. Siku ya Sabato, Jumamosi, Sunday hakuna mahali imeambiwa kwa Biblia uende kwa kanisa, na kama iko tunataka mchungaji atoe. Atusaidie hata sisi tuachane naye. Siku zote ni za Mungu ndio, lakini kuna moja ilitakaswa ikabarikiwa. Nataka utuwekee hiyo kwa sababu umeweka na tuonyeshe vile alisema aliambia Owuor, maana Owuor alidanganya. Yaani mwingine, yaani haoni kundule, si ndio?
Kabisa.
Wote wawili ni manabii na ni mao wa Hebu tuwekee kwanza.
uongo.
Mwaka umeanza, mwaka umeanza, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa baraka. Jumapili ya kwanza niko kwa baba yangu, Jumapili ya kwanza.
Weka pause wewe. Amesema ako kwa baba yake, si ndio? Si hapo ni kwa baba yake?
Naam.
Msomaji?
Naam.
Matendo ya Mitume 17:24. Sema niko kwa baba yangu. Si anamaanisha niko ako kwa baba yake Mungu.
Kabisa.
Haya, soma.
Mungu aliyeufanya ulimwengu.
Mungu aliyeufanya ulimwengu
na vitu vyote viliomo.
Na vitu vyote vilivyomo.
Yeye yeye yeye
ate ati huyo Mungu
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi.
Twende.
Hakai katika hekalu jengwa kwa mikono.
zilizo Hakai zilizo Na ng'ang'a ako kwa Mungu.
katika hekalu jengwa kwa mikono. Kwa Mungu.
Hii ni
Yerusalemu. Sasa nimebarikiwa, sasa nimebarikiwa, naondoka na manyumba, naondoka na magari, naondoka na manyumba.
Sasa prosperity gospel hawa ya uongo. Naambia watu atatoka hapo na gari na kazi hana. Ataondoka na nyumba.
It is so sad.
Wewe tulia. Ataondoka hapo na nyumba, ataondoka hapo na gari.
Wale
Na mahali bado unakaa umefungiwa, unashindwa kulipa. Kwa hii Biblia mzima tuonyeshe prosperity gospel ilihubiriwa na mtu. Utaenda ng'ambo, utajenga manyumba, utakuwa na magari. Ai. Hii makanisa ni ya uongo. Anasema ataondoka na magari. Alisema ataondoka. Kwa hivyo yeye ameenda kunyang'anya watu pesa wao, yeye aende nazo, wao waende bila. Aya. Hebu kwanza weka akiambia Owuori. Oh, wengine waende mguu, yeye atoke na magari na nyumba. Oh, sikuwa nimesikia. Ako kwa baba yake. Oh, weka hii kwanza. Ati Apostle Ng'ang'a message to Prophet Owuor.
It is so sad. Wale wakubwa wa kidini kupigiwa magoti na wanadamu wa kuabudu. Sasa hii mnaoneshana ni aibu gani? Hii aibu mnaoneshana ni aibu gani? Kulikuwa na mama moja alikuwa hapa, alitisha watu. Watu walikuwa wanakuja na karatasi ya HIV wamepona. Kugunduliwa kwamba kumbe ni ukoniman. Yuko wapi siku hizi? Maana mseme dunia inaisha. We mzee unahitaji medicine, unahitaji daktari ya kupatie dawa ya pressure. Pressure yako iko juu sana. I'm older than you. Naweza kukucounsel nikwambie hapo is not good. It is so sad. Wale wakubwa.
Sasa si amesema ukweli.
It is so sad.
Lakini hata yeye anadanganya
Wale wakubwa wa kidini Kupigiwa magoti na wanadamu wa kuabudu.
anadanganya watu. Weka pause wewe.
Sasa hii mnaoneshana ni aibu gani? Hii
Msomaji.
Naam.
19. 19:10. Ufunuo wa Yohana. Ama usome Matendo ya Mitume 10:25.
Nzuri kabisa.
Soma yenye
Matendo ya Mitume Pumzi ya Mungu inasema hivi.
10:25. Saa zingine Ng'ang'a anasema ukweli lakini bado wako katika uongo.
Uongo.
Soma.
Inasema Petro alipokuwa akiingia Kornelio.
ndio. We soma kitu kimeandikwa.
Petro alipokuwa akiingia Kornelio. Petro alipokuwa akiingia Kornelio akatoka
Soma vizuri. Soma vizuri.
Petro alipokuwa akiingia Kornelio.
Wewe, iko na full stop, iko na koma, iko na nini? Iko na koma hapo?
Hamuna.
Hamuna koma?
Naam.
Shida hii. Soma.
Petro alipokuwa akiingia Kornelio.
Bwana. Petro alipokuwa akiingia Kornelio. Iko na koma. Wewe unasema
Hamuna.
Kwa hivyo Petro alikuwa anaingia Kornelio. Ndio nataka kutuambia. Soma vizuri.
Hakuna koma mwalimu.
Soma venye imeandikwa.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka kamlaki.
Si unaona sasa umesoma vizuri. Sasa mbeleni ulikuwa unasema Petro alipokuwa akiingia Kornelio. Hiyo ni uongo.
Hakuna koma mwalimu wangu.
Soma. Petro alipokuwa akiingia Kornelio akafanyaje?
Akatoka amlaki.
Akatoka amlaki.
Akamwangukia miguu.
Akamwangukia miguu.
Akamsujudia.
Akamsujudia.
Lakini Petro akamuinua.
Lakini Petro akamuinua.
Akasema, Simama.
nini?
Mimi ni mwanadamu.
Mimi nami Mimi nami
ni mwanadamu. ni mwanadamu.
Mimi nami ni mwanadamu. Kwa hivyo alienda kumpigia magoti, akamuinua, akamwambia bwana usifanye hivi, mimi nami Lakini leo wachungaji, kuja nikuombee, piga magoti na mchungaji amesimama.
ni mwanadamu. Amesimama.
Si unaona hata Ng'ang'a ni mjanja. Naambia uoli, unaambia watu wakupigia magoti. Na leo sijaenda vile nilikuwa nataka kuenda. Lakini Tunawaomba pesa ya mafuta mtupatie. Na tuongeze betri kesho kama pia mbili zimebaki pale, hazijafanya kazi vizuri. Kwani najiongelesha? Wewe umefanya vizuri, hautavuta musi, umesema uweke. Asante, Mungu akusaidie. Hiyo musi uachane naye na gawa. Weka tu, utakanyangwa na ng'ang'a kofi. Siwezi wapatia. Usitupatie, lazima tutangaze ukweli hapa kwa hii kiwanja. Shetani akubali asikubali. Kama ni simu unaweka, weka kwa hii namba. Na hii namba unaweza uliza maswali yoyote. Na usitume pesa hapa akikwambia ati tuma ati sijui nataka kukufungulisha sijui, usitume akikwambia hivyo. Lakini kama ni ya mafuta muwekee. Lakini kama ni ya kujiunganisha na madhabahu usimtumie. Nimekataa leo. Wewe mzee uko na kofia, kuja tuambie ni ngapi. Mzee uko na kofia, tuambie ni ngapi. Sisi tunatakanga mambo openness. Hesabu utuambie ni ngapi. Sisi hatutamwaga hapa chini kama Ng'ang'a. Anamwaga anauliza hii ni sadaka nini mmenipatia? Na yeye anataka kuenda na gari na aende na nyumba. Nyinyi mubaki bila. Mimi natakanga tu ya mafuta, mahali tunaweka vyombo na betri yangu. Mimi nitaenda kuulizana na Mungu na huko. Kwa nini yako nipea? Nitaenda kuuliza Mungu hiyo maswali. Nikilala njaa namuuliza, mbona nalala njaa na ninafanya kazi yako? Sio nikuje nikuwe mzigo kwenyu. Ndio nibaieni leo sijui unga pili, kesho tena niwaambie hapana. Sasa nataka mnifanyie shopping ya mwezi mzima na mnilipie nyumba. Hiyo ni utapeli. Kwa hii Biblia hakuna vitu kama hizo. Wachungaji wenu wanawadanganya. Kiambiwa toka pepo, toa pepo, toka pepo, sitaki, toka pepo, sitaki, sema fire. Watu wote wanasema fire, fire. Hiyo ujinga niliifanya na kesho nahakikisha kama itawezekana naweka hizo picha zangu hapa nikitoa watu mapepo, muone. Mnaona kama mimi na joke na nyinyi kila saa hapa. Nawawekea hapa. Niwaonyeshe vile nilipora watu, vile karibu nitajirike kama Ng'ang'a. Lakini nikaona sio vizuri. Msomaji, Mathayo 6:19 na 20.
Naam. Mathayo 6:19 na 20 Inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
Pumzi ya Mungu.
Ndio.
Msijiweke hazina duniani.
Ate?
Msijiweke hazina duniani.
Ndio.
Nondo na kutu.
Ndio.
Nondo na kutu viharibika.
Kuja utangaze. Sisi tunataka mambo open, hatufanyangi mambo kwa giza.
1,020. 1,520.
1,000?
1520.
Asante. Mubarikiwe. Tutakangi zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo hapana. Hiyo imetosha betri na mafuta. Na mahali tunaweka vyombo. Leo mumefanya kazi mzuri. Tunashukuru. Tena tulisema ya kwamba tunasaidiana kununua viti ndio muache kuchoka sana. Mimi nawahurumia mkisimama hiyo muda yote. Nawahurumia. Yule ambaye atakuwa akisaidika anapata kakiti. Kiti hata ukipata ya 150 ni sawa. Muachange kuchoka kukaa kukiwa mmesimama. Kuna watu wengine ni wakongwe hapa, miaka yao kusimama inasumbua. Tunataka tushughulikie hiyo maneno, mkae chini. Mkaange chini hapa. Matendo ya Mitume 20:36.
Alipokwisha kusema hayo, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote.
Ndio. Ndio. Tunaomba watu wa Mungu. Baba yetu aketie mahali pa juu, tunalishukuru jina lako, maana umetulinda katika viwanja hivi.
Umetuongoza katika kila hatua, tunasema ni asante. Wakati huu tumefika tamati, tunataka kuelekea manyumbani mwetu. Tunaomba utuongoze njiani na utulinde Mungu wetu mpaka tutakapopatana siku ya kesho. Wote ambao wamesimama na kazi yako tunasema Mungu wetu wabariki, uweze kuwafungulia njia na milango ya mbinguni, ili mibaraka yako wasije wakaikosa, bali waweze kuwa na baraka zako siku zote. Wasaidie katika ndani ya kazi zao, ndani ya familia zao, wakumbuke, maana wao pia wamesimama na kazi yako. Kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba.
Amina.
Mungu awabariki, tupatane. Kanisa, wale wanaweza taka kuja kwenye ibada siku ya kesho, Mfangano Trade Center pale North Rift, ghorofa ya 4. Ukipanda hapo hiyo nyumba mahali North Rift zinasimama, ghorofa ya 4, Mwiki Formula. Hapo kuna nyumba inauza nyama, hapo juu kuna nyumba ya mabati.